Dalili namba 1 ni mwanamke kukosa hedhi. Na katika kipindi cha leo tunakwenda kuongelea dalili za mimba ya miezi 4. Katika kipindi cha miezi 4 inakuwa mimba imeshaanza kuonekana ipasavyo. Kwa baadhi ya wanawake inakuwa mimba haijaonekana kabisa, lakini katika kipindi hiki inakuwa dalili zote za ujauzito zimeshaonekana. Na dalili namba 1 ni mwanamke kukosa hedhi. Katika kipindi cha miezi 4 mwanamke kama hataweza kuona hedhi kwa sababu inakuwa hakuna yai ambalo linaanguliwa tena, hivyo mwanamke hawezi kupata ujauzito. Na dalili namba 2 ya mimba ya miezi 4 ni mwanamke kuhisi kichefuchefu na kutapika. Katika kipindi hiki unakuwa kumezalishwa kiasi kikubwa sana cha homoni za uzazi, ambazo homoni za uzazi hizi zinamfanya mwanamke aweze kuhisi kichefuchefu mara kwa mara au na kutapika. Dalili ya mimba ya miezi 4 nyingine ni mwanamke kuhisi maumivu chini ya kitovu. Katika kipindi cha miezi 4 mtoto anakuwa anatengenezwa katika mfuko wa uzazi, hivyo mwanamke atahisi maumivu katika mfuko wa uzazi, kwani kunakuwa kuna prosesi mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kufanyika katika tumbo la mfuko wa uzazi. Na dalili ya mimba ya miezi 4 nyingine ni mwanamke kuharibika sura. Kuna baadhi ya wanawake huwa wanaharibika sura, utamkuta sura yake imeanza kuharibika, umeona? Na hii ni dalili ya mimba ya miezi 4. Lakini watu wengi wanasema endapo ukiona mwanamke anaharibika sura, basi ujue hiyo ni mimba ya mtoto wa kike. Dalili nyingine ya mimba ya miezi 4 ni mwanamke kuvimba miguu. Uonapo dalili hii, jua ni dalili ya mimba, kwani baadhi ya wanawake huvimba miguu kutokana na aina ya mimba wanazobeba. Hivyo nayo pia ni dalili ya mimba ya miezi 4. Kama mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hizi ni baadhi ya video zetu. Hakikisha unagusa moja ya video hizi kuendelea kujifunza zaidi. Asante.